Huyu dada amefanya kosa kubwa kabisa, ni jambo la haram mutlaq, yani hakuna shaka wala hakuna khilafu baina ya wanachuoni kwamba mwanamke au binti wa Kiislamu kuolewa na asiyekuwa Muislamu ni haram, ni haram kabisa, maana yake haijuzu na ni dhambi kubwa kabisa. Ingawa katika upande wa mwanamume kumwoa binti ambaye si Muislamu sheria imemruhusu, lakini wameweka masharti, kuna makundi na ikhtilafu ya wanachuoni huko tusiingie. Lakini ikiwa ni binti wa Kiislamu basi ni haramu kabisa, wala haifai, wala hakuna ndoa hapo, wala haikamati, maana yake hiyo ndoa haipo, hata kama atasema ameozeshwa. Kwa hiyo akiwa katika hali kama hiyo, na yeye akiitikadi kwamba ameingia katika dini hiyo na amefuata mafundisho yao, amekuwa amemurtad, ni hukumu za sheria nyingine zinaingia hapo. Kwa hiyo hatua hii ya huyu binti kufanya ndoa kama hii, kwanza ni zina, alafu amefanya jambo la haram, na kama bado atakuwa na itikadi ya Uislamu, alhamdulillah, fabiha neema, hili ni jambo la kheri, kwa sababu itikadi yake bado ipo katika kifua chake. Kwa hiyo hajafanya moja kwa moja jambo la kumtoa katika Uislamu, maana sio kufru, lakini yumo katika dhambi kubwa mno na zinaa. Kwa hiyo anaendelea nayo. Kwa hiyo hapo hapo maana yake sasa, je, ataweza kuswali huyu mwanamke? Hawezi. Kwa maana akija kuacha, maana yake akiwa haswali anaingia sasa katika hukumu mbaya kabisa. Maana yake hapa atakata alaka, hata undugu na ndugu zake unakuwa unakatika kwa sababu ya kuingia katika sehemu hii ambayo si sahihi hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo la haramu, ajihadhari, arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aachane na huyu mwanamume, aachane naye kabisa, arudi nyumbani kwa wazazi wake na atubie dhambi yake hii na aombe msamaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumkubalia na kumtakabalia ili aweze kuishi katika maisha ya amani, ili siku atakapofariki akutane na Mola wake katika hali ya kuwa amemridhia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.